Peruzi na NYTV. Peruzi na NYTV Company kiganjani mwako sasa. Hii ni ya kipekee inayoweza kukuhabarisha, kukuburudisha na kukupa matukio mbalimbali. Ni NYTV. Pata matukio mbalimbali kama vile harusi, send off party, kitchen party, makongamano, mikutano ya injili pamoja na mahojiano mbalimbali. Ni NYTV pekee kiganjani mwako. Ulipo ipo. Usisite kusubscribe na kulike. Hii ni NYTV.
And you've got it.
Nakumbuka wiki moja kabla nilikuwa niko kanisani nimeenda kufanya mkesha, nikasoma kitabu kimoja kinachozungumza kwa habari ya tabia za binadamu. Nafikiri kilikuwa kinaniandaa kwa sababu nilikuwa na msimamo pia, sitaki kumchukua mtu nisiyemfahamu sawa sawa. Kwa hiyo nilipokuwa nasoma kile kitabu kasema mara nyingi binadamu hata ukitaka kumfahamu, akijua kama unataka kumfahamu, kuna vitu vichache sana atakuonyesha, lakini kuna vingi ataficha. Kwa hiyo hutamuelewa kwa undani. Lakini kwa sababu kilikuwa ni kitabu kinachoeleza habari ya mambo ya Mungu, akasema Mungu ndio anayewajua watu kuliko mtu anavyoweza kumjua mtu. Kwa hiyo nilipokutana naye nilikuwa na hiyo misimamo, yani nikaona kitu tofauti. Nilipotaka kusema mbona simfahamu kwa kina, ndio kama anavyosema. Niliona moyoni kabisa nikasema huyu ni mke wangu. Moyoni nilipata ile assurance. Kwa hiyo nilipokuwa naongea naye kumhoji na maswali mengi kidogo. Nilikuwa namhoji baadhi ya vitu vya msingi na nikawa natamani kupata ukweli. Mara nyingi sana mimi sipendelei nikiongea na mtu, yani niongee na mtu aseme yule jamaa ukiongea naye, yani kama ameongea maneno 10 chukua mawili. Mimi huo muda sina. Yani nitapembua yapi nijue huyo anaongeaga mengine ni uongo mengine ukweli. Huwa ninapenda mtu ambaye anaongea ukweli. Kwa hiyo baadaye tulipoongea, yani katika kuongea pia nikapata amani, nikajua huyu ni mtu anayeweza kunifaa. Basi nikafunguka, vijana wanasema. Tukapanga muda, nikafunguka, tukafikia muafaka.
Lakini ndoto haikuja kwako, ndoto haikuja kwako, ndoto haikuja, pamoja na utumishi wote.
Hapana, mimi wala haikuwa ndoto. Haikuwa ndoto.
Mungu awabariki sana. Nimefurahi kuwa na ninyi watu.
Naitwa Wakili Maunda Rafael. Na huyu aliyosimama hapa ni mke wangu. Anaitwa Wisdom. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuna historia ndefu kidogo, tofauti labda na wengine, lakini sisi naweza nikasema tumekuwa pamoja. Wakati huo tulikuwa tunasali kanisa la Kawe TAG. Babake huyu akiwa mchungaji, babangu mimi wakati huo akiwa mzee wake wa kanisa, kiongozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kusema ule ukweli, mimi toka nikiwa huko na udogo huo, lakini huyu binti nilikuwa nimemuelewa. Sio muwazi tu.
Funguka kabisa.
Nilikuwa nimefanya nini? Nimemuelewa. Na nimemsumbua sana kwa kweli. Nimemsumbua sana. Nakumbuka wakati tunaingia chuo mwaka wa kwanza, 2010, huyu binti alisema amekubali. Lakini you can imagine ni mahusiano ambayo yalidumu miezi mitatu, nikapigwa kibuti. Na
Ulipopigwa kibutu ukajisikiaje?
nilijisikia vibaya. Nilijisikia vibaya kwa sababu nilikuwa na future na yeye. Nikaona kama dunia imezunguka hivi.
Iko upande mwingine.
Kabisa. Kwa hiyo mimi nikaendelea na maisha yangu na yeye akaendelea na maisha yake. Lakini ilifika kipindi naam.
Sasa Maunda, mimi naomba nisikuchokoze, lakini nimchokoze huyu mke wangu. Sababu gani eti ulimpiga kibuti? Nataka tujue tu. Kwani si alishapita, lakini tukijua ili watu wajiweke sawa.
Yaani niliona kama ninachokifanya hakina maana. Hiyo picha ya mimi kumuona kama alivyokuwa ananiona kwangu ilikuwa haijawa dhahiri. Kwa hiyo niliona hivi hichi kitu kipo serious, sio napoteza muda wa nikashindwa kusoma kweli. Nikaona ngoja niachane nacho kwa sababu moyoni kwangu hakikuwa bado, hakikuwa njia bado moyoni mwangu.
Amen. Amen. Mimi naitwa Jeremiah Teti, ni mwalimu kwa kazi yangu.
Nilifunga ndoa mwaka 2016 mwezi wa 12 tarehe 3. Kwa nina almost ni miaka miwili.
Unaenda mitatu.
Mitatu ya, funga mitatu. Ya, nashukuru Mungu mimi kwa ufupi mimi nilikuwa Mroma before kabla ya kuokoka. Lakini katika wakati nilikuwa Mroma nilikuwa nimeshaweka azimio mimi binafsi kwamba sitahangaika na binti yani.
Kama mimi.
Maana ya tamaa wala nini. Yani nilikuwa na msimamo huo.
Tajitunza.
Na kuna wakati niliwachukia mabinti tu.
Aya, asante.
Yaani ilitokea tu nikawachukia wakati fulani nikiwa huko sasa. Yaani kwamba mimi binti yani kila wanaongeongea mimi naona ni hawana lolote. Nikiwa mwanafunzi na nini. Ya, niliokoka mwaka 2008.
Sawa.
Baada ya kuokoka nilipokuwa na sali, kuna huyo ambaye ni mke wangu sasa. Yeye anaitwa Husiana. Alikuwa anahudumu kwenye nyumba ya mchungaji wakati fulani.
Ndio.
Wakati huo alikuwa form 4 anajiandaa na mitihani, mimi nilikuwa nimetoka form 6, form 6 liver.
Sawa.
Kwa hiyo kuna wakati aliomba nimfundishe pia tuition nyumbani kwa mchungaji.
Mfundishe tuition eh?
Ila hakuniomba yeye. Usishangilie sana.
Endelea.
Yeah, in fact. Yes, yes.
Haya. Haya, haya, haya.
Yaani in fact mtoto wa mchungaji alikuwa rafiki yangu.
Haina shida, usitoe maelezo, endelea tu, endelea tu.
Ehe. Sawa.
Imeeleweka hiyo.
Ya, wakati huo namfundisha hayo mawazo ya kuwepo kama atakuja kuwa mke wangu wala nini. Kwa hiyo tukaachana. Hiyo ilikuwa 2008.
Kwa hujaguswa kipindi chote cha tuition.
Sijaguswa kabisa. Yaani sijaguswa.
Ilikuwa kawaida.
Kawaida tu.
Tuendelee, tuendelee. Endelea mtumishi.
Ikapita na alikuwa shule ya boarding. Kwa hiyo baada ya muda kuisha alirudi boarding. Shule yake ndio alikuwa wakati ule likizo mwezi wa 6.
Na ulikuwa ukiwa naye moyo hujawahi kufanya kidogo, haja hujafanya.
Hakuna kabisa. Wala nilikuwa sijawaza mimi kuoa wakati huo.
Okay, sawa, sawa, sawa.
Sofa sina kazi. Yaani nilikuwa sijawahi kuanza kuoa.
Sawa.
Basi kwa hiyo ikapita muda, nimekuja kupata kazi mwaka 2013 Ndanda Sekondari Mtwara huko. Basi nikawa naomba mke wakati huo sasa nimeanza maombi ya kuomba, naomba, naomba. Zimekuja picha watu yani kuna mtu kabisa nilionyeshwa kabisa.
Sasa kwenye kuomba huko, hapo pazuri hapo.
Ehe. Sawa.
Ulikuwa unaomba tu Bwana nipe mke ashuke au ulikuwa na vigezo?
Nilikuwa na vigezo vyangu.
Unaweza kutuambia kidogo vitatu tu. Vitatu tu kama unavyokumbuka.
Cha kwanza nitaka Mungu anipe mwanamke aliyeokoka.
Aha.
Lakini pia nikamwambia Mungu nataka unipe mke kutoka nyumba ambayo pia itakuwa ya amani kwangu. Maana kuna familia pia najua watu ingawa mtu akishakuongoza utaingia atakuvusha. Lakini kwa Mungu anipe pia nyumba ambayo nikiingia pia sio tu mke, lakini ile familia pia kwangu iwe ni baraka.
Sawa. Yaani ya, iwe ni sawa sawa sawa.
Iwe ni lango fulani kwangu. Hiyo nilikuwa namuomba sana Mungu. Na nikija kuta hawajaokoka pia. Kwa hiyo nikipata pia mwanamke ambaye pia naye hajasimama pengine vizuri, naweza pia ikampa changamoto kwangu.
Sawa. Sawa sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo vigezo vyangu vikubwa vilikuwa hivyo, nipate tu mtu ambaye ameokoka.
Viwili hapo umetaja, cha tatu bado. Vitatu tu.
Ehe.
Cha tatu.
Cha tatu awe anajielewa, awe ana hekima ya kawaida tu ya kuishi na watu. Hivyo. Na hekima ya maisha tu ya kawaida. Basi.
Sawa, malizia hapo.
Basi. Muonekano sikuwa nimeweka vigezo vya muonekano, sikuwa na vigezo. Basi niliomba Mungu sana. Sasa iliyokuja kufikia huyu kumpata, ni wakati nimeshaomba Mungu nikafikia mahali nikasema sasa hivi Mungu naomba naona tena kuna wakati niliona kuota ndoto kabisa. Nimeonyeshwa jina fulani la mtu namuoa na nikaja kukutana nilikuwa simfahamu huyo mtu. Jina ni lile lile ambalo niliota kwenye ndoto.
Ehe.
Ila sio yeye. Ni mtu mwingine kabisa. Nikawa nimeanzisha uhusiano naye yule. Lakini hakufika mbali. Sawa? Kwa maana kwamba alikuja akaniambia kabisa wana wewe nafikiri omba tena Mungu yani. Wewe anza tena maombi yako. Mimi sijawahi kuanza kuolewa. Huyo sasa mwingine.
Kwa hiyo ndoto zina mashaka mashaka.
Yeah.
Aha, sawa sawa.
Unaona? Akanipiga chini, akaniambia bana wewe omba tena Mungu.
Kwa hiyo alikupiga kibuti.
Omba Mungu tena. Basi sawa, kuna mengine pia alipita, kuna wengine kama wawili tena na yenyewe ilitokea, lakini sio kwa ndoto.
Ehe.
Ehe, kwa akili zangu pia wakati mwingine pia nafikiri ndio huyu labda. Lakini mambo hayaendi. Basi huyu sasa ikaja katokea.
Sasa ulijisikiaje ulipochumbia mwanamke alafu akakwambia wewe sio?
Ehe.
Ulipata usingizi, ulikuwaje?
In fact mimi nilipata usingizi. Nilikuwa sijamchumbia by the way, kusema nimeshaenda kujitambulisha rasmi.
Lakini sikuwa tayari ushaanza angalau yani underground.
Nishaanza mahusiano naye tu. Ya simu tunaongea.
Ulijisikiaje? Nataka nijue.
Aliponipiga chini mimi nilishukuru Mungu. Sababu nilisema huyu hakuwa mwenyewe, hata ningeanza naye mahusiano tukaendelea mbele, angekuja kuwa kwazo kwangu.
Hukuumia hata kidogo?
Sikuumia hata kidogo kwa kweli.
Una moyo kipekee.
Sababu nilikuwa sijampa fedha, nilikuwa sijaumia kwa kitu chochote kile yani.
Kwa
Kwa hiyo mimi sikuwa nataka kuumia sana, nilishukuru Mungu kwa kweli.
Amen, amen.
Mimi nilishukuru Mungu.
Aha.
Basi tukavuka. Sasa wakati nimefikia nimeshaomba sana, nafunga, naomba, naona kama mbona sioni tena picha nyingine, sioni Mungu ananiongoza nifanye nini. Nikawa naanza kuwaza kwa akili yangu sasa, mimi nataka mwanamke anayenipenda. Sasa mbona imetokea nimeomba muda huu wote sioni? Nikasema kwamba sasa hivi naacha maombi. Yaani nikaanza kusema mimi sasa hivi naacha kuomba.
Ukakata tamaa.
Naanza kusema sasa hivi nitaacha kuomba yani.
Aha.
Wakati nawaza hivyo ilikuwa siku ya Jumamosi. Alfajiri hiyo. Ule muda nawaza hivyo, ikanipigia simu moja. Hapo ishapita tangu 2008 ndio tumeachana na huyo dada. Hiyo ilikuwa 2016. Katikati hapa simu ikaingia.
Nikapokea nani mwenzangu namba nilikuwa nishafuta. Fakti. Akaniambia mimi ni fulani, unaendeleaje na kusalimia mtumishi wa Mungu, huyu ambaye sasa ni mke wangu.
Mm. Ndio.
Basi nikamwambia mimi nashukuru Mungu naendelea na kazi.
Baada ya ile simu
Baada ya simu ikaishia hapo.
au kufili chochote.
Nikaanza mimi kufikiria. Huyu dada amenipigia simu miaka mingapi imepita?
Ehe.
Na mimi nilikuwa nafikiria nini hapa sasa hivi? Yaani mimi nilikuwa nawaza kitu gani? Alafu simu imekuja hapa sasa hivi. Nikasema inaelekea huyu dada ananipenda. Yaani mimi nilichofikiria, inaelekea huyu dada ananipenda.
Ehe,
Mimi sasa hapo, tena nilikuwa nimelala asubuhi najiandaa kuamka niende na shughuli zangu.
ukasikia amani ya moyoni.
Ehe. Sasa kesho yake ilikuwa Jumapili.
Eh.
Yeye alikuwa Songwe by then, Mbeya Songwe kule, mimi niko Mtwara. Mimi nikampigia simu Jumapili kabla ya kwenda kwenye ibada.
Kabla ya kwenda kwenye ibada. Ehe.
Nikampigia simu asubuhi. Habari za asubuhi, salama. Unaendeleaje mtumishi, za masiku njema. Habari za shemeji? Akasema bado namngojea bwana.
Bwana mngojea Bwana. Uliposikia jibu ulijisikiaje? Uliposikia ile bado namngojea Bwana.
Namngojea bwana. Nikapata faraja.
Eh. Eh.
Basi mazungumzo yakawa tu mafupi pale ikaisha yani, kawa na amani amani. Siku moja ikupita kama wiki nikawa nimemtafuta mimi kwa simu.
Eh.
Nikamwambia dada, mimi nimekupenda.
Eh.
Nimwambia kabisa. Akaniambia umenipenda? Nipe muda kwanza niongee na Mungu. Basi nikamwambia sawa.
Mm.
Alikaa kama wiki mbili hivi.
Mm.
Akawa amenitafuta tu ananisalimia, nikajua tayari yani tayari, yani mpango tayari. Basi nikawa naendelea kuomba Mungu. Baadaye tumeendelea ile, nimekuja kumuoa yule dada.
Eh.
Ila siku moja akaja kuniambia, akaniambia bwana, ungeniambia tu kwamba Mungu alikuonyesha.
Eh.
Maana kwa siku alikuja kuniuliza kwa nini umenipenda mimi.
Eh.
Alikuja kuniuliza hilo swali.
Eh.
Nikamwambia mimi sina sababu.
Eh.
Akaniambia ungeniambia umeonyeshwa.
Eh.
Yaani yeye nishamwambia Mungu atakayeniambia ameonyeshwa mimi ni mke wake. Huyo ni muongo, ni wa shetani kabisa.
Oh.
Yeye ndo ananiambia. Akaniambia washakuja wanaume sita kanisa moja nalo sali.
Amen.
Kila mmoja amekuja ndani ya mwezi mmoja yani.
Eh.
Nimepata maono, napita kwa wazee wa kanisa. Anakuja wa kwanza, dada akasema hapana. Akaja wa pili, watu sita. Akaniambia wote Mungu aliwaonyesha mimi mke mmoja kwa wanaume sita. Kwa hiyo maono waongo.
Ninamshukuru Mungu kwa kunipa, naweza kusema Mungu amenipa mume mwema. Ilikuwa ni shauku yangu nikiwa toka mdogo, yani toka nakuwa binti, nimwambia Mungu ni better nichelewe lakini nipate the best husband. Nimekaa kwa Mungu kwa kumtumikia Mungu, lakini kwa kujitunza pia, kwa maana ya kwamba Mungu aje anipe kilicho chema. Nilikutana na mume wangu Kinondoni Revival Church. Ushuhuda wangu kidogo unaweza ukamuimpress mtu mwingine. Nilikutana na mume wangu wakati nilikuwa nauza dagaa. Nilikuwa nauza dagaa. Mimi nilisikia, no, aliniona nauza dagaa, lakini alikuwa na mtu mwingine, mchumba mtu mwingine. Lakini mimi sasa nilikuja kuna siku aliniomba, naomba, can I get your number? Nikampa namba yangu. Aliniambia naomba naweza kupata namba yako? Nikamwambia yes, unaweza kupata. Nikampa namba yangu, akaniandikia email yake. Kusema za kweli, email ile, kikaratasi kile kilinisumbua, kilinipa shida. Huwa napenda kuhadisia sana watu. Kilinipa shida, sikulala, nilimfuata mchungaji. Nikamwambia sielewi kuna nini kati ya mimi na wewe. Sikumwambia ni nani, nikamwambia you just pray for me. Lililo la kwako Mungu na litimie. Kwa yeye pia anasema hakuwa na wazo na mimi kabisa, ingaje aliniambia kwamba naomba namba yako, lakini akasema kwamba nimekuwa nataka kugesi gesi, lakini nilikuwa nataka kumthibitisha Mungu kwa habari ya mke. Kwa lakini baada ya kunipa kinamba kikanisumbua, sikuwahi kuonyesha kwamba
Neema, nini kilikusumbuaje?
nilisumbua, nilikuwa na, yani nasikia upendo umekuja siuelewi.
Ulifeel nini? Ah, eleza sasa kilisumbua.
Upendo umekuja, nimempenda mimi.
Ah, hapo sawa sasa.
Nikikutana naye ni like hana habari, yani hana habari kama yani na mimi pia nilikuwa ulifanya paa kama mchungaji, naomba uniombee.
Kasikia moyo umefanya pa.
Lakini sikumwambia mchungaji ni mtu gani, kwa sababu nilikuwa nataka kuyathibitisha mapenzi ya Mungu kwangu kama ni yeye ndiye, ni kweli ni yeye.
Ehe, baada ya hapo
Baada ya hapo,
Sasa ndio wakati kakupa tu namba hajakwambia chochote.
yes, hakuniambia chochote mimi, lakini nikapata nacho shida.
Sasa ndio. Sasa kwa nini unaanza kuguess kwamba ni yeye au si mtu ambaye ni namba tu amekupa?
Kanipa kinamba. Alivyoniomba namba, mimi niliona kama ni kitu cha tofauti kwangu. Niona ni kitu cha tofauti. Kwa sababu hizi ambavyo ameniambia naomba namba yako.
mimi naomba nikusaidie jibu.
Yaani kuna kitu kilichipuka ndani cha tofauti, hicho ndicho kilichokusumbua.
Yes, cha tofauti kuliko yani hakikuwepo kwa watu wengine.
Yeah.
Yes, hakikuwepo kwa watu wengine. At the end of the day nilikuwa nasubiri, aliniambia hivi nilikuwa nikikutana naye tunasalimiana kawaida, lakini ananiambia nitakuomba tupate lunch tuongee.
Mazungumzo.
My dear, ilichukua miezi na nilikuwa nasubiria hiyo lunch kusema za ukweli.
Na maombi ulikuwa naombaje?
Na nilikuwa ninaomba kwa sababu nilikuwa na yani moyoni nashuhudia kwamba ndiye, lakini sitaki kumuonyesha, nataka aseme kwa maneno yake kwamba ni kweli na yeye anasikia kitu moyoni mwake. At the end of the day akaja akaniambia, kwa kweli hata sikumsumbua, ilibidi nimwambie ukweli kwamba yani ulikopita ni sahihi kabisa.
Ndio.
Hadi nao tuko mke na mume.
Una umri gani wa ndoa?
Mwezi wa 11 tarehe 13 nafikisha miaka 3.